Uhali gani mdau wetu, karibu sana. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Kwenye video hii nataka nikukumbushe kuhusiana na miradi au project zetu ambazo tunazifanya hapa Haki za Wanawake na Wanawake Live. Kwanza kabisa kuhusiana na programu yetu ya Wadada Center. Huu ni mradi unaohusu wafanyakazi wa majumbani na ni mradi ambao una changamoto zake, lakini kubwa sisi kama taasisi ya Haki za Wanawake na Wanawake Live tuna lengo la kuona tunapandisha hadhi ya wafanyakazi wa majumbani na sekta nzima ya ajira ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji wafanyakazi au wafanyakazi ambao wanahitaji ajira, Wadada Center ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata wafanyakazi ambao ni wa uhakika na wadada wanaweza kupata ajira ya uhakika. Changamoto zinazojitokeza, ofisi yetu ipo na tuna mikataba ambayo tunaisimamia, tunaomba ushirikiano wenu. Kwa hiyo bado mradi wetu unaendelea vizuri, tunawakaribisheni sana kwa ajili ya kuweza kupata wafanyakazi wa majumbani au ajira ya kazi za nyumbani, lakini kwa ujumla wake kupandisha hadhi, ziwe ni kazi zenye staha na ni kazi ambazo wewe dada ambaye uko nyumbani una ajira, una kazi, mwanamke yoyote, hata kama umri wako umesogea lakini huna kazi, una mtaji, una biashara, sehemu ya kuanzia maisha ni kufanya kazi ya nyumbani, kwa sababu inaweza ikakupa mtaji, inaweza ikakusaidia kupiga hatua hata kama ni ndogo. Karibuni sana. Mradi wetu mwingine ambao unafanana na Wadada Center unaitwa Piga Kazi.
Piga kazi.
Huu ni kwa yeyote ambaye anahitaji mfanyakazi yoyote. Yaani huyu sasa si mfanyakazi wa nyumbani, hapana. Ni nje ya wafanyakazi wa nyumbani. Una restaurant yako, una eneo lako la biashara, unataka kijana mchapakazi, mpambanaji ambaye ataleta thamani katika kazi yako, njoo kwenye mradi wetu wa Piga Kazi. Lakini kwa wewe kijana ambaye unahangaika kutafuta ajira, hujapata, karibu kwenye mradi wetu wa Piga Kazi. Hapa tunafundishana mbinu na namna ya kwenda kupambana kwenye soko la ajira, jinsi ya kuweza kuongeza thamani katika maeneo yetu ya kazi, kwa sababu waajiri wengi na wafanyakazi wengi, watu wengi wanahitaji watu ambao wanajiongeza. Kwa hiyo ndani ya mradi wetu wa Piga Kazi, vijana ambao mnakuja huku, basi mje mmepanua mawazo yenu kuona kwamba mko tayari kwenda kupiga kazi, na ndio maana mradi wenyewe unaitwa Piga Kazi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini pamoja na hayo, kwenye Wanawake Live kwa ujumla wake tunaendelea kuandalia vipindi vizuri kabisa ambavyo vinaleta tija kwenye jamii yetu. Kwa sasa tuna kipindi kipya cha mazingira ambacho nakifanya mimi kama balozi wa mazingira kwa kushirikiana na timu yangu, lakini pia tuna kipindi cha Wanawake Live ambacho kwa miaka zaidi ya 10 kimekuwa kina advocate masuala ya haki za wanawake, maendeleo ya wanawake, fursa za wanawake, changamoto za wanawake. Kwa sasa hivi tumeshaanza kipindi, hivi karibuni utaanza kukiona. Na kipindi hiki tumeanza kwa kuangalia haki ya mtoto wa kike kupata elimu, hasa wale ambao walikuwa wanapata ujauzito hawawezi kurudi katika mfumo wa kawaida. Tumeipongeza serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, na tumeongea na wadau wa elimu. Kwa hiyo ukae tayari kufuatana nasi, lakini pia mambo nyeti ambayo tutaangalia ni dawati la jinsia Tanzania, dawati ambalo kwa kweli wanawake wengi wamekuwa wanaenda kwenye hili dawati, wapo waliosaidika, lakini kuna changamoto pia. Kaa karibu, fuatilia ili uweze kufahamu, au kama umekuwa umekumbana na changamoto zote kwenye dawati la jinsia au ulikuwa unahitaji kutatua changamoto yako na dawati wanaweza kukusaidia, basi usikose kufuatilia. Lakini pia kuna mahakama ya familia. Tunafahamu kwa mara ya kwanza miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu tumeanzisha mahakama ya familia. Kuna nini huko? Ni mahakama ambayo itasaidia wanawake na watoto kwa kiasi kikubwa sana, mashauri ya ndoa, talaka, mirathi. Kwa hiyo pia ni utapata kwenye vipindi vyetu. Vipi kwa upande wa ustawi wa jamii? Ni eneo lingine ambalo tutajikita sana kwenye Wanawake Live. Kwa hiyo nakudokeza tu kwamba Wanawake Live mpya inakuja au season mpya inakuja kufanya nini, na tayari tumeshaanza, weka tayari kufuatilia. Tuna kipindi kipya kinaitwa Wanawake Live Chat.
Wanawake Live Chat.
Hapa ni chat ambayo tunakuwa tunazungumza, tumerelax, tumechill, lakini tunazungumzia mada nyingi ambazo ni kero za wanawake. Mpaka sasa tumeshafanya vipindi, tumesharusha vipindi vyetu viwili kwenye online yetu ya YouTube. Vipi umefuatilia? Tupe mrejesho. Tunaendelea kukuletea wiki hii, tuna mada nyingine ambayo tunasema wanaume wanapochiti inaonekanaga kama ni jambo la kawaida, lakini wanawake wakichiti, yani adhabu yao ni kubwa sana. Unaweza ukauliwa ukoo mzima kwa sababu mwanamke kachiti. Lakini mwanaume akichiti, inaonekana ni mwanaume. Kwanza hao ni wanaume, wanaume ndio sifa yao, wanaume ndivyo walivyo. Why inakuwa hivyo? Je, mioyo ya wanawake na wanaume inatofautiana? Hawaumii sawa? Kwa hiyo mambo ni mengi kwenye chati, kila mtu anazungumza views zake.
Anazungumza maono yake, anazungumza kile ambacho yeye, yani ni tofauti na mahojiano. Sio kipindi cha mahojiano, ni chat. Tumechill, tunakula, tunakunywa, lakini tunaongea mada zile ambazo ni konki zinazogusa. Hata wewe unayetazama najua inakugusa kwa namna moja au nyingine. Tulianza na mada ambayo tulikuwa tunasema okay, we na mume wako au mpenzi wako hivi mnalala pamoja au mnashare kitanda? Unaelewa nini maana yake? Kama hujaangalia nenda kafuatilie. Mada ya pili,
Baadhi ya wanaume kucheat bila wasiwasi, yaani swala la kuchiti kwa wanaume limekuwa ni fashion.
nenda ukaangalia Wanawake Live Chat, ni chat ambazo ni za moto hot. Kumbuka tu tulichozingatia ni kero zipi ambazo kwa sasa zinawakera sana wanawake hasa kwenye mambo ya mahusiano. Kwa hiyo tumegusia mambo, angalia, share na ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu lengo letu ni kuelimisha. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kukumbushe tu kwamba sisi Haki za Wanawake na Wanawake Live tunaendelea na kazi. Kazi, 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 kazi iendelee kama anavyosema Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Karibuni sana, tuendeleze kazi. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Ciao.